Lakini la tatu ni msako nyumba kwa nyumba baada ya kuanzia tarehe 15 kwa yule mzazi ambaye mtoto wake hataripoti shuleni, tuchukue hatua madhubuti na ikiwa na pamoja na adhabu kali kwa mzazi ambaye atazembea kumpeleka shule. Leo nimepita shule ya msingi Nyamjati, angalau tana ya wanafunzi kuripoti shuleni sio mbaya kivile, ni zaidi ya asilimia 65 wameripoti leo shuleni. Lakini nimekwenda shule ya sekondari Mkonono, hali sio nzuri sana kivile, ripoti ya wanafunzi shuleni sio nzuri, pamoja na mazingira mazuri ya ile shule. Sasa nimetumia jukumu hilo, nafasi hii au jukwaa hilo kuwaagiza viongozi wote wa kata ya Mkonona kwanza wakae wakiwa pamoja na mkuu wa shule wajitathmini. Lakini mbali ya hiyo, ni vyema tukakumbuka kwamba inawezekana upande mmoja ni wazazi walikuwa wanakwamisha elimu, lakini tujiangalie hata upande wa elimu na sisi. Nafikiri tutatumia nafasi hii kufanya review ya wakuu wa shule wote, waratibu wote wa kata, na inawezekana hata ngazi ya maafisa elimu wa wilaya kureview profile zao kama zinatosha kwa wakuu wa shule au la.
Kipekee tuna kila sababu ya kuendelea kumshukuru Mheshimiwa Rais. Mimi ninaweza nikasema ni upendeleo mkubwa ndani ya halmashauri yetu ya Nanyumbu kwa kutupatia fedha nyingi takribani milioni 7, bilioni 7 za utekelezaji wa miradi mbalimbali. Lakini kwa mwaka huu wa 24 shule mpya tatu ambazo zote tunatarajia kupata, ambazo sasa zinafunguliwa mbili na nyingine baadaye tutapata wanafunzi takribani 80 ambazo zimegharimu karibu bilioni 4.2. Yote hii ni jitihada kubwa ya Mheshimiwa Rais kuendelea kuwasaidia Watanzania. Tumejenga miundombinu mingi ya shule. Lengo ni kuwasaidia watoto wa halmashauri ya wilaya Nanyumbu wasitembee umbali mrefu ili kupata elimu ambayo tunaamini ya kwamba watoto hawa wanapopata elimu na baadaye wataweza kuiongoza nchi yao vizuri na